Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa wakati huu ningependa kumtambua na kumkaribisha seneta wetu, Seneta Tabitha Karanja, ambaye ameona ni vyema kushiriki ibada ya misa pamoja nasi, angalau atusalimie, angalau atutakie mema katika mwezi huu unaoanza. Karibu sana, Seneta.
Thank you, thank you, Father. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Asanteni sana Father in charge wa Kristo kutoka Our Lady of Annunciation. Mungu ni mwema. Asante. Vile tu Father amesema ni kweli, nimeamua leo nikuje hapa na najua hii ndio kituo yangu. Najua mnanionaga huko mbali kwa sababu naendaga mass every Sunday. Kwa hivyo nafikiri kuchaguliwa uwe kiongozi katika kaunti ni kubwa. Kwa hivyo nimekuwa nikienda huko huko, sasa nikasema hii mwaka wa 2026 February tarehe 1 niko hapa sasa na nyinyi, na mtakuwa mnaniona sasa. Hata kama nitakuwa nikienda huko at least monthly, lazima niwe naingia wapi? Kanisa yangu. Na nimeona umuhimu wa kumaliza hii kanisa yetu ile iko pale nje, kwa sababu nimechomeka kabisa. Kanisa ni kubwa na mko na Wakristo wengi, na asanteni sana. Niseme, najua nimesema mara mingi, lakini sitachoka kusemaga asanteni sana kwa kunichagua niwe seneta wenyu. Nimesoma mengi na nimejua mengi, lakini ile tu najuaga mlinichagua na mapenzi mingi sana, lakini kama wengi wenyu hamkujua kazi ya seneta ni gani. Nikikutana na nyinyi mnaniambia basari yetu iko wapi? Kwa nini barabara haijajengwa? Kwa nini hakuna maji? Kwa hivyo ni vizuri niwe namwambia kazi yangu ile mlinituma ni mkuwakilisha kule at the national level through the Senate, na nihakikishe wakati national cake inakatwa niko hapo na ninakata ile kubwa. Na hiyo nimefanya miaka ngapi? 3. Ile pesa nimeleta hapa katika Nakuru County it's now over 60 billion. Na ile pesa sasa ikija, mimi sibebagi hata dururu, naletaga wapi? Kwa county government, napatia governor. Na hiyo pesa namhakikishia imetosha kwa kila kitu katika hapa Nakuru County. Sasa mimi nikiwa seneta wenyu nikitembea ndio naonaga hapa hakuna madawa kwa hospitali, naona access roads zetu hakuna, naona hata watoto wetu ECD hawajapewa zile vitu zinatakikana. Kwa hivyo ndio unaona mimi kila wakati nasema pesa yetu inatumika vibaya. Ukiangalia ripoti ya National Treasury tarehe 4 December 2025 utaona hivyo mimi nasema ati pesa yetu yote imekuja wapi? Katika Nakuru County. The same day 4th December 2025 naye Control of Budget akatoa ripoti na akasema katika Nakuru County ndio county ya ile imeongoza kutofanyia wananchi wa Nakuru maendeleo, na sisi tukapewa, ndio tulitoa tu pesa kidogo 0.9% which was 90 million ndio ilitolewa wa nini ya project hiyo, ingine haijulikani iko wapi. Lakini sasa tukirudi Senate hakuna kitu ingine, ni kupush nihakikishe governor wetu ameitwa Katika Senate aulizwe pesa ya Nakuru County imeenda wapi, kwa sababu hakuna kitu ingine, hakuna kitu ingine mimi naweza fanya ni kusukuma petitions, statements, ili watu wajue ile pesa mimi naleta hapa hakuna kitu inafanya na ijulikane pale. Sasa governor akiitwa pale anasemaga pesa iko wapi? Lakini sasa kazi yangu ni hiyo, kuleta pesa na kufanya oversight na kuhakikisha sheria zile zinaletwa kule at the Senate, nikipitisha na hakikisha ziko favorable to our people hapa katika Nakuru County. That is the work. Kazi ngapi? Tatu. Na hiyo nimefanya na muhakikishie nitaendelea kuifanya. Na sasa hii maneno ya housing, affordable housing, hata hiyo imekuwa ni devolved. Lakini ikitembea katika Kenya, hapa ukiangalia Kenya, projects za housing zinaendelea sana na watu wana benefit. Lakini hapa katika Nakuru County, Naivasha sub county, mkiangalia zile projects zilipeanwa mbili pale Karagita na ingine hapa Delamere, hakuna inaendelea. Na ukiangalia pesa, president wetu alipeana hiyo pesa one year ago na ikalipwa, na contractor wakachaguliwa, na hao contractor wanajulikana kwa sababu hata governor anawajua, kwa sababu hata ni relative wa governor. Na hao sasa ndio wametulet down. Pesa wamepewa, wameweka kwa mfuko, lakini hizo projects hakuna kitu inaendelea. Ukiangalia plumbers wetu walikuwa wanatakiwa wapate kazi hapo, electricians wetu walikuwa wanatakiwa wapate kazi hapo, masons wale watu wanajenga, watu wale wanachomelea milango, madirisha, wale watu wa roof, isn't it, carpenters walikuwa wanatakiwa wapate kazi. Lakini ukiangalia Naivasha yetu tu ndio imekuwa discriminated, hakuna any housing project inaendelea. Kwa hivyo nikiongea hapa, nataka hata kuongea na CS Alice Wahome. Najua alikuwa hapa juzi, arudi hapa Naivasha akuje aconfirm hakuna affordable housing project inaendelea. Ninakumbuka nikimwona kule Nyeri, wakati walikuwa wanatembea na president akisema kuna contractors wamewalet down kwa housing. Sasa nataka kuconfirm Naivasha yule contractor amepewa na anajulikana na governor, hata ni relative ya governor, ndiye ametulet down. Kwa hivyo tunataka housing iendelee hapa katika Nakuru County. Kwa hivyo CS arudi ahakikishe hizo project zimeendelea. Kwa hivyo I'm talking to Her Excellency our governor wakiwa na CS Alice wahakikishe hizo project zinaendelea, na huyo contractor amepewa pesa aendeshe hiyo project na afanye, afungwe, arudishe pesa, kupewa contractor mwingine ili tuone kazi inaendelea. Otherwise yangu hakuna mingi, najua mlikuwa na harambee hapa 7th, kwa hivyo naendaga tu nakumbuka 7th ilikuwa harambee, wacha hata mimi nitoe kitu kangu. Kwa hivyo nimekuja na kabahasha niongeze kwa hiyo harambee. Lakini sasa namhakikishia hii kanisa tutamaliza. Ndio kazi tutafanya na tuhakikisha tumemaliza. Tutaita marafiki wetu wote. Every Sunday nikija nitakuwa na marafiki hapa. Najua mumeteseka Nakuru County sana, ni vile tu tumenyamaza, lakini siku yetu inakuja. Nikimueleza vile hiyo pesa imegawa, equitable shareable revenue, nimwambie vile imegawa, imepangwa iko na formula hiyo. Ikiwekwa tu pale inaonyesha pesa ya barabara ni ngapi, ya maji ni ngapi, ya watoto wetu ile. Alafu mtu anakuja anaweka kwa mfuko, anajenga hoteli zake. Surely akikaa ati yako hivi ataenda kupata mtoto Ulaya, anawacha mama hapa kwa barabara. Hapana, hapana. Mungu atudharau hivyo. Hizi ni watu wa kuomba. Mimi Mkatoliki nikiwa class 1 najua vile tunaombaga, si ni kweli? Na tutaendelea kuomba. Now own source revenue, mkijua potential ni 10.9 billion, iko na 15 streams pale yameonyeshwa hapa, utaokota hii hapa ni hii, iwe 10.9 billion. Akija akakuta li akiokota 3.9 akarudisha chini 1.6, saa hii anasema ni 700.
10 billion amepeleka wapi? Sio ni pesa mingi sana. Ukipanga 1 billion kutoka hapa inaenda 3600 kilometers. Annually ile budget ukiangalia county government yetu ni 26 billion. 26 billion one year. 5 years multiply 26 billion. Na hakuna ile project imefanywa. Sisi ndio number 2 kureceive pesa katika Nakuru County. Tunashindwa tu na Nairobi. Hiyo ni siasa mimi napiga. Nasema ile kazi mlinipenda kuleta pesa hapa, nimeleta, nimehesabu 26 billion ndio ana nini? Ana budget annually katika hii serikali ya Nakuru County. Alafu usemekane hakuna kitu. Kunawezekana hivyo? Kwa hivyo watu tukae chonjo, mimi nisukume nipeleke watu pale, hata kama watafungwa wafungwe, lakini Nakuru lazima iendelee. Si ni kweli? Nakuru ndio home, ndio business yetu, hatuna kitu ingine tunafanyia, ni hapa Nakuru. Hata mkituangalia kwa watu kama sisi tutahama Nakuru. Invest zile tumeweka hapa, si lazima tu protect Nakuru. Asanteni sana, Mungu awabariki. Na hakuna siasa nimepiga fadha, ni kusema ni kuambia hawa watu wa Kristo wangu ile kazi walinipe. Asante. Mungu bless you. God bless you.
Simama tu kidogo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele, amina.
Si seneta wetu ako? Si yako? Si mnamuona anakaa pesa? Na sasa watu wanamleti down. Ati aonekane hafanyi kazi. Si amesema? Si mnaona hata hii barabara yetu haina shoulders. Ukiwa na kagari kako kama kale kangu kadogo, unaogopa kuanguka kwa sababu unaanguka polepole isifanye nini? Isivunjike. Na si tumpigie makofi? Na si atatufanyia kazi? Haya, twende.